Yesu katika maombi yake pale Gethsemane mlima, alipoomba alikataliwa, si ndio? Jibu ni moja tu, alifanya nini? Lakini kukataliwa kwake na hilo nalo lilikuwa ni jibu sahihi kutoka kwa Bwana. Biblia imesema kama yote aliyofanya Yesu yangeandikwa, yaliyochukuliwa ni machache katika yale aliyofanya Yesu. Lakini nina uhakika mara baada ya kukataliwa kwenye kile kikombe kukinywea, lazima kuna mahali alijibana akasema, Baba ninakushukuru kwa maana umenikatalia. Kwa sababu hata kukataliwa ni jibu sahihi kutoka kwa Bwana. Na ndio maana ukuta mtu anaomba kitu fulani, kazi yake ni kuhama makanisa na kuwakosoa wachungaji. Huyu hana upako, hana upako wa kutatua tatizo hili, hana nguvu za Mungu. Sikiliza, nyakati nyingine ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie. Hakuna mchungaji asiyekuwa na upako aliyeitwa na Bwana. Kila aliyeitwa aliwezeshwa kwa nguvu, anatembea na nguvu. Lakini using'ang'ane tuanze kusema mapenzi yako yatimie. Ukitaka kung'ang'ana mapenzi yako yatimie, yakitimia baadaye unaanza kulia. Nikwambie kitu, chochote unachokipenda leo hii, iwe ni mme, iwe ni mke, iwe ni biashara, vipo vizuri zaidi ya hivyo ambavyo Mungu amekuandalia, lakini kwa mapenzi yake yatimizwe, vitakuja. Na ndio maana anasema hivi, anaeleza kabisa, anasema mambo ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, wala havikuwahi kuwepo ndani ya moyo wa mwanadamu, hayo ndio mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao na atawafunulia kwa Roho. Nini maana yake? Yapo mazuri mengi ambayo zaidi ya unayoyaomba ambayo bado hayajafunuliwa kwako. Kwa usiombe kana kwamba Mungu amefika mwisho. Omba kana kwamba Mungu anaweza akaanza ulipoishia wewe. Omba kana kwamba Mungu anaweza akakufundisha jambo jipya kuliko ulilo nalo wewe. Using'ang'ane sana. Ng'ang'ana ukiwa unayang'ang'ania mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimie. Using'ang'ane kwenye jambo lako, kwa sababu Mungu ni Mungu mkamilifu, lakini mwanadamu sio mkamilifu. Kwa hiyo human errors, yani mwanadamu ana mapungufu katika mawazo, katika mtazamo na katika kutazama kwake, katika hali ya binadamu ana mapungufu, lakini Mungu yeye ni mkamilifu, ndio sifa yake. He is a perfect God. Yeye ni mkamilifu, anaweza kuona kwa ukamilifu kuliko mwanadamu aonavyo. Kwa hiyo ni vyema sana mwamini aruhusu jicho la ukamilifu lione kuliko jicho la udhaifu alilonalo lione. Mwambie Mungu, ninaomba uniamlie wewe, kwa sababu wewe ni mkamilifu katika hili. Ukiniamlia wewe, wakati wako ukisema ni kesho, ukiniambia ni wiki ijayo, najua ndio wakati mkamilifu kuliko nikataka leo. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo Mungu unaenda mbele zake, amuru kwamba Baba, mapenzi yako wewe yatimie. Kwenye hili mimi ninatamani hivi, lakini sitaki msimamo uwe kwenye ninachokitamani, nataka msimamo uwe kwenye mapenzi yako.